Tushirikiane kwa pamoja kutoka jamii zote, kutoka pembe zote za Kenya. Tuungane ndio tuweze kukabiliana na changamoto za Kenya na tupange maendeleo pamoja. Ndio sababu nimesema nimeweka baraza la mawaziri ya kujumuisha Wakenya kutoka sehemu zote za Kenya, ndio tuweze kushirikiana, tuweze kuhakikisha ya kwamba Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele. We will all become winners. Ndio nimesema we are forming a cabinet of win-win where everybody becomes a winner. And I want to say that as we form this administration, I am persuaded beyond doubt that we are going to change our country. We are going to unlock the potential of Kenya being that great country we have always wanted it to be.
Mtazamaji, kauli yake Rais William Ruto wakati wa ziara yake katika mkoa wa Pwani akizungumzia hatua ambazo ililazimu achukue kuweza kubuni serikali ambayo anasema ni serikali ambayo ina sura ya kitaifa. Kwa muda wote huo toka maandamano yalipoanza tarehe 25 mwezi uliopita, tumekuwa na sauti tofauti kusikiza mengi ambayo yamezungumzwa katika taifa hili na mengi yaliyojiri, lakini kwa bahati nyingine mbaya hatukuweza kupata wawakilishi wodi. Nafikiri fursa nzuri sasa leo kuweza kuzungumza nao kuhusiana na mustakabali wa taifa na vile vile utendakazi kwa ujumla. Studioni tuko naye Bwana Joel Munuve, ni mwakilishi wodi kutoka eneo la Kariobangi North. Karibu sana katika studio zetu.
Asante sana, asante.
Tuko naye Frederick Njoroge, vile vile mwakilishi wodi kutoka eneo la Kawangware katika kaunti hii ya Nairobi. Karibu sana. Pia tuko naye Bi Grace Nduta, mwakilishi wodi kutoka Kanyenya Ine. Nafikiri hii ni kaunti ya Murang'a.
Ya Murang'a.
Karibu niseme Nyeri, maanake nimezoea kule, lakini asante sana kwa kuja. Na hatimaye tuko na Dionysius Waithira ambaye ni mwakilishi wodi kutoka Githurai. Nafikiri fursa nzuri tuzungumzie mustakabali wenu. Wakati rais anapozungumzia umoja wa kitaifa, kwanza hisia zenu ni zipi kama wawakilishi wodi? Nafikiri nianze na wewe mheshimiwa.
Kwanza niseme asante sana kwa kunialika kwenye studio. Alafu pia niamkue matajiri wangu ama mabosi wangu au waajiriwa wangu wa Kariobangi North katika studio hii au asubuhi. Kwa kweli hisia ni tofauti. Na unajua wanasema hakuna haki bila ukweli. Vile rais amejaribu kujumulisha watu pengine kutoka kwa upinzani ili kuja katika serikali, hisia zangu ni tofauti. Kwa sababu swali tunafaa kujiuliza ni kwamba hapo mbeleni vile serikali ilikuwa inaendeshwa, ilikuwa inaendeshwa vipi? Na sasa ambao wamekuwa kwa sababu wameleta sasa watu wengine kutoka kwa opposition, serikali itakuwa vipi? Ukiangalia katika katiba yetu ya Kenya, tuko na kazi ambayo tumepatiwa kisheria kama wabunge, wabunge wa kata na pia wabunge wale wa kitaifa. Na sasa yeye kitu wamefanya ni kuvunja ile kazi ambayo wanafaa kufanya, kwa sababu sasa kama wewe umeitwa kutoka kwa opposition ukaingia katika serikali, basi oversight itakuwa ni vipi? Kwa hivyo ni tofauti
Kitu kingine ambapo Munuve, kitu kingine ambacho anazungumzia katika ziara yake akiwa Mombasa ni kwamba sasa ndio tumeona taifa limejumuika pamoja. Sasa ina maana kwamba wakati ule mwingine, wakati akibuni serikali yake, baraza lake, ni kumaanisha kwamba taifa halikuwa kitu kimoja, taifa lilikuwa tofauti, na kwamba kwa sasa hivi ndio utendakazi utakuwa mzuri. Ina maana kwamba wakati serikali ni kamili ya Kenya Kwanza haitekelezi wajibu wake, ila ikileta baadhi ya viongozi kutoka upinzani, ati ndio sasa mambo yatabadilika. Sijui ni mtazamo wa aina gani?
hapo sasa. Hapo sasa. Kwa sababu ukiangalia mchakato ambao umeleta mazungumzo haya kwenye meza, ukiangalia wale watu ambao walileta mchakato huu katika taifa la Kenya, ukiangalia katika meza ambao sasa ameitengeza, hawapo hapo. Ushanielewa? Ndio nakwambia hisia zangu ni tofauti, kwa sababu ukiangalia wakati alipokuwa anabuni serikali yake, mimi naamini kwamba kwa akili zake alikuwa anafikiria anatengeza serikali ya kiukenya. Lakini sasa kwa mambo ambayo yanazungumzia sasa, inamaanisha kwamba hata wakati ule ambao alikuwa anatengeneza serikali, basi hakuwa ameweka Ukenya ndani ya akili yake au ndani ya mawazo yake akibuni serikali yake. Lakini ukiniuliza kama kweli watafanya kazi ama kweli ni bora, basi mimi nakwambia kutakuwa na mushkili, kwa sababu vitu ambavyo Ambavyo wale watu wameleta hii, wale vijana wanazungumzia, itakuwa kwenye meza ama itakuwa kwenye meza na nani ata
Hapo kwenye mushkil zuie, manake nataka tuje tuzungumze mapana na marefu.
Asante.
Nduta, kauli yako ni ipi wakati rais amefanya hatua hii na kama anavyozungumza Munuve kwamba hakujahusishwa vijana ambao walihusika katika swala hili, lakini swali tujiulize ni hili: rais je, alikuwa na wazo lolote kwamba miaka miwili baadaye atajikuta katika hali kama hii, ama hata nyinyi ambao mmechaguliwa, je, mlihisi kwamba kutafika wakati aidha kutokana na utendakazi duni, kutokuwa na serikali inayoendeshwa vyema, kutokana na masuala ya ufisadi ama ahadi nyingi, mlihisi kwamba tutafika wakati huu miaka miwili ambapo rais atalazimika kubadilisha baraza lake zima la mawaziri kama njia ambayo haijawahi kuonekana katika taifa hili?
Asante sana kwa hii nafasi. Na kwanza kabisa nishukuru Citizen TV kwa hii nafasi ya kuja hapa.
Karibu.
La pili nishukuru watu wetu wa Kanyenyaini na Murang'a County kwa sababu ya kunipa kazi ya kuwasimamia. Mimi ningesema bado, kwa maoni yangu ni kama bado sioni kama hiyo ndio ilikuwa suluhu ya kuendesha Kenya.
Yani kuweka mawaziri wengine.
Sababu kubadilisha, one, fine, it's good to change because change is good as less. But hii mabadiliko imetokana na vijana wetu kutokea kwa barabara na kusema maneno ambayo hawafanyiki vizuri.
Naam.
Ningeulizwa mimi ningesema kuna njia zingine ni tungekaa chini, tungetengeneza task force ya kuona ni vipi ambalo mambo haitendeki vizuri, lakini kubadilisha na hii mabadiliko inaonekana ingine inabadilishwa na wenye walikuwa ama marafiki zao, ni kama bado hajashika vizuri vile vijana walikuwa wanataka.
Pengine Nduta nikurudishe nyuma, kwa sababu nafahamu kuna baadhi yenu ambao mlikuwa mstari wa mbele kupigia kampeni serikali hii na ikafaulu kuingia mamlakani, lakini je, mlitazamia miaka miwili baadaye matatizo yangekuwa mengi kiasi kwamba yakere vijana kiwango cha wao kutaka kuandamana?
Ni
Je, Naam.
hatukujua mzazi ama mama anapopata mimba, mama utamania tu atazaa mtoto mzuri. Tulikuwa tunatarajia hii serikali itaenda miaka 5 mzuri, swafi, na tutaweza kufanyia watu wetu kazi. Lakini inaonekana imechengwa kidogo na vijana nao wameleta an awakening call to the nation and to the president. Lakini bado ile awakening call imefanywa na vijana. Hii njia yake ya kubadilisha ama kutoa na kurudisha, kwa sababu wengine wametolewa, wengine wakarudishwa kesho, sioni kama ni njia mwafaka ya kutawala nchi, na bado tunahitaji tujue kama mambo itabadilika.
Naam. Naam. Pia tutaangazia mashinani, maana sasa hivi tunatangazia changamoto zilizoko juu, lakini huku chini pia, je, mtakuwa na changamoto kama hizo ama namna gani? Bwana Njoroge, tukiwa tunazungumzia mustakabali huu, ni kwamba rais amelazimika kuvunja baraza lake la mawaziri akaleta wengine, lakini akarudisha 10 wale wale. Katika kauli zake mjini Mombasa, maanake ndio safari yake ya kwanza tangu matatizo haya yaanze, ni kwamba amesisitiza kwamba sasa kutakuwa na utendakazi. Swali ni je, hawa 10 ambao walikuwa bado katika baraza la mawaziri ambao walifutwa na kurudishwa walitekeleza majukumu yao kwa muda wa miaka miwili na kitu, sio? Inakuwaje sasa hivi anaamini kwamba ndio watakuwa na utendakazi mzuri zaidi? Kwani kitu gani ambacho kitakuwa kimebadilika?
Okay, asante. Kwanza ni kurudisha shukrani kwa Citizen TV kwa kunialika hapa.
Naam, asante. Nasema kwa sauti vipi?
Na vile vile ningependa kushukuru watu wangu wa Kawangware, wale ambayo wamenipea hiyo kazi niwe mjumbe wao. Langu katika venye taifa letu limekuwa likiendelea, nahisi kama rais amefanya venye inastahili, kwa sababu si kumaanisha ati kwa sababu alifuja cabinet ati ni kumaanisha watu wote wako wanafanya kazi. Kuna wale walikuwa wanafanya kazi, kuna wale pia wamelala. Vile vile hawa vijana wetu venye wameamka, haikuwa mambo ya siasa na hawakuwa ati tumetoka kwa sababu ni ile ya kutetea chama fulani ama kutetea mtu fulani. Walitokea kutetea nchi yao na kujitetea na kutetea pia wazazi wao. Langu tu ni kusema kuhusisha wale wengine ama wale wapinzani wetu ni muhimu sana, kwa sababu hiyo ndio inaleta amani, hiyo ndio inaleta watu wafanyiwe kazi. Tukiangalia wengine ambayo wamewekwa pale, wengine wamekuwa magavana, wana hiyo uzoefu wa wa management na kudeal na serikali. Kuna wale walikuwa maybe assistant ministers hapo kitambo, na pia tunajua wako na hiyo uelefu wa kuendesha mambo ya cabinet. Jambo lingine, kuna hii wakati tumefanya siasa na tumepigania serikali yetu na tukapata. Wakati tulipata, kuna wale ambayo walipigania. So kuna wengine pia walipewa nafasi ambazo hawazielewi. Na si mara ya kwanza rais kusema nyinyi naona kama naelewa ile kazi mnafanya kuliko nyinyi.
Swala zuri hilo unazua, kwa sababu hata katika sehemu ambayo unawakilisha, sehemu ya Wakawangware, ni kwamba ulipewa jukumu na wakazi na umelitimiza kwa kiwango fulani sawia na nyinyi wengine. Ndio maana kujatokea kauli ikasemekana kwamba kuna wananchi wanataka kukusanya sahihi kukuondoa kwa sababu umetekeleza wajibu fulani.
Ni kweli.
Kwa nini unahisi kwa mawaziri imekuwa vigumu kutekeleza majukumu yao mpaka ikafikia mahali ambapo vijana wakahisi kwamba hakuna kitu ambacho kinafanyika katika serikali hii katika miaka miwili ya kwanza?
Kitu ya kwanza ni watu wakipewa hizo nafasi wanafikiria hiyo nafasi umepewa ni ya ofisi. Ati wewe kazi yako sasa wewe ni kukuonanga tu kwa barabara na mabendera na nini. Au urudi chini kwa wale watu ambayo wamewapatia hiyo nafasi ili uweze kujua ni wapi ambayo hii mambo hii serikali inakela wananchi. Na wewe wakati umepewa hiyo nafasi ya cabinet secretary, kazi yako ni kusaidia rais, kumwambia hii department ambaye niko kuna shida fulani, tunaweza fanya kitu fulani ndio tuweze kusaidia watu wetu.
No.
Kwa kweli kuna shida ya ajira kwa vijana, na rais alikuwa ameanza kujaribu kufanya venye vijana wanaweza jisaidia, kwa sababu wakati ameleta hizo affordable housing inabeba watu wengi, inabeba engineers, inabeba QS, inabeba plumbers, inabeba watu wengi. So kuna pia wale vijana wetu wanafikiria lazima ukuwe umeajiliwa ofisi ndio ujisikie umeajiliwa, lakini wale wako kwa field wengi sana wanasaidika kwa hizo vitu. So zile ministries zingine wao wangekuwa wanajaribu kusaidia kujua ni nini tunaweza fanya tusaidie Wakenya na tuweze kusaidia rais.
Asante Njoroge.
Yeah.
Dionysus, wakati Njoroge anazungumzia masuala kama haya, kuwepo kwa ajira na kadhalika, unahisi kwamba serikali hii imefanya ya kutosha kuweka mazingira mazuri? Kwa mfano, ikiwa inatoza ushuru kwa bidhaa ama kuongeza ushuru kwa bidhaa ambazo kampuni fulani zinasema kwamba hatuwezi kumudu, itatubidi tufunge kampuni fulani, ama vijana ambao walikuwa wamejiajiri au kuajiriwa katika maduka na kadhalika, unakuta kwamba mmiliki anasema kwamba kwa sababu naagiza vitu vingi na nalazimika kulipa ushuru, inanibidi kupunguza idadi ya wafanyikazi. Sasa swali ni hili, ikiwa tatizo lilikuwa ajira, ikiwa tatizo lilikuwa masuala ya ushuru na kadhalika, vipi serikali hii ingefanya vyema zaidi katika kuhakikisha kwamba vijana wanapata nafasi ama wafanyi biashara wanapata nafasi zaidi za kubuni ajira zaidi?
Naam, Bwana Nimrod, nataka nishukuru na nichukue nafasi kusema asanti pia kwa runinga hii ya Citizen kwa nafasi hii. Na pia niseme nisalimie watu wangu wa Githurai kama MCA wa Githurai pale Githurai 44. Githurai inakuwa mara mbili, kuna iko Kiambu, kuna iko Nairobi. Sasa mimi niko MCA wa Githurai yenye iko 44 Roysambu, Nairobi. Na kabla ni kuje kwa hilo la mambo ya ushuru na utendakazi na kampuni, ningetaka kusema kwanza ile serikali ama ile rais amefanya kwa wakati huu ni kitu hakuna mtu alikuwa anatarajia. Na kuna wengi wanasema, hapa nataka unishike vizuri, wengi wanasema imeleta mambo mingi, na unapata hawa wanasema hivi, hawa wanasema hivi, hawa wanasema hivi. Ya kwanza, kuna watu wanasema rais kujumuisha upinzani katika serikali inaweza kuwa ni kwa sababu pengine mahali imefika sasa, rais ameona mahali tulikuwa naelekea si mahali pazuri, wacha niweke upinzani pia tuweze kusaidiana.
Si mahali pazuri.
Kuna watu wanaona hivyo. Kuna watu wengine pia wanasema
Wengine pia wanahisi kwamba ni kutuliza tumbo joto la kisiasa.
exactly. Kuna watu wanasema ametuliza, ndio maana juu sasa unajua rais hakuwa anatoka, hakuwa anaenda nje. Hiyo misafara unaona rais ameanza saa hii. Na unajua yeye ni mtu wa ziara kutoka kitambo, hata wakati wa campaign ilikuwa imeshikwa na alikuwa anasikia kuna kitu ana miss, lakini sasa hivi umeona venye pia amechangamka, anaweza kuwa ametuliza ndio aweze pia kutembea tembea.
Kuna wengine pia wanasema kuna either kabila fulani na nataka kumalizwa. Kuna wengine wanasema, na ni vinye watu wanasema, sitaki watu wanikuote ati mimi nimesema. Kuna wengine pia wanasema rais kujumuisha upinzani katika serikali inaweza fika mahali ameona sasa mahali serikali imenifikisha, mi naweza lemewa, ama wacha kama kutakuwa na shida sitakuwa blame peke yangu.
Naam.
So ni mambo mingi watu wanajiambia, lakini mimi kwangu naona kuna mambo mbili itatokea. Kitu ya kwanza, serikali kama itanauru ama kama itafanya kazi vizuri, kama itakuwa na sifa, utapata sasa kuna watu watasema tangu Azimio ingie ndo maana serikali sifa itaenda kwa upinzani, hata itaenda kwa serikali.
Sasa sifa itakwenda kwengine ambayo nafikiri itakuwa kama ambayo inatia doa katika serikali ya Kenya Kwanza.
Exactly. Hiyo itafanyika. Number 2, kama serikali itaanguka, upate Wakenya hawajaridhika, watalaumu sasa, hawatalaumu president peke yake Ruto, watalaumu mpaka upinzani. Hiyo ni ingine itatokeza. Kuna kitu kingine pia hapo nataka tuangalie, inafaa kuangaliwa sana. Ukiangalia kutoka venye Raila ameingia kwa serikali zote nne, mimi ningeomba pia tusisumbuange tena Wakenya na kufanya uchaguzi ya presidency, kwa sababu tunafanya uchaguzi, watu wanauliwa, watu wanapigana, kunakuwa na mashida, tunatumia pesa, na at the end of the day walikuwa wanataka kutoa Nimrod, uweke Dionysius, umeweka Dionysius, nimesema Nimrod ataenda nyumbani, alafu mnarudi na mweka kwa serikali.
Milango ya nyuma.
Unapata hata hakuna haja hiyo uchaguzi ya presidency. Kama tunaweza kuwa tunafika mahali tunaongea, tunaangalia nani ako na watu wengi, nani ako ameshika kaunti mingi, tunampea serikali, alafu mpinzani wake tunamweka hapo, inaweza kuwa ni mzuri.
Nashukuru kwa sababu umesema hivyo. Kwa sababu gani? Nakumbuka wakati punde tu baada ya Rais William Ruto kuapishwa au hata kabla ya kuapishwa, kulikuwa na msukumo wa kutaka kuleta wabunge ambao walikuwa kwa upinzani na viongozi wengine ambao wako katika vyama vingine ambao hawakuwa katika upinzani au katika serikali, kuwajumuisha. Sasa ungetarajia kwamba kwa kuwaleta pamoja, hawa ndio viongozi ambao wangekuwa wameisaidia serikali hii katika miswada, katika bunge kuipitisha na kadhalika, lakini utakuta hawa hawa ndio kidogo walileta tatizo hili, kwa sababu ukiangalia kwamba kupitishwa kwa mswada wa fedha ndio mwanzo wa matatizo ambayo sisi tulianza kukumbana nayo. Kweli ama si kweli?
Ukweli. Hiyo kitu kingine Nimrod ningesema ni kuwa venye unasema ni ukweli kabisa, lakini nataka pia Wakenya wajue mtu 95% ya watu wenye kuchaguliwa na kuingia kwa serikali wanaangalianga interest zao. Kwa sababu mimi ungeniambia, ungekumbuka wakati tulikuwa na mbunge hapa Nairobi wa Lang'ata, alianza kukaa ni kama anaegemewa upande wa serikali. Hata alitolewa kwa chama, akapewa threat, akaandikiwa barua ya disciplinary juu anataka kwenda kwa serikali. Lakini sasa hiyo chama yake hiyo ndio imeingia kwa serikali. So unaona hiyo ni self interest na kuanga. Hiyo na niseme kama kuna kitu mzuri serikali inaweza fanya ni venye sasa inafanyika, kujumuisha Wakenya wote. Lakini haifai kujumuisha Wakenya wote kuongoza serikali kwa sababu ya Gen Z imetokea, kwa sababu kumekuwa na maandamano. Hiyo ni kitu inafaa kuwa kwa kiongozi wote akichaguliwa, anasema wacha tulete serikali pamoja, tufanye kazi pamoja, kama vile governor wa Nairobi alifanya. Wakati alichaguliwa aliangalia tu hivi akaona MCA wangu wa Kenya Kwanza ni wachache, wale wa Azimio ni wengi, na hawezi fanya kazi bila kuwajumuisha.
Bila kuwajumuisha wote.
Akashika, kukakuwa na negotiation, hata zile viti za chairman wakasema pea Kenya Kwanza viti kadhaa, na mimi nitawapea mawaziri, nitawapea chief officers, na kazi ndio ikaendelea.
Swala zuri hilo, kwa sababu pia lazima ujiulize, kwani ukiwa katika upinzani huwezi kuhudumia Wakenya kama ulivyoahidi? Maanake kampeni ulizofanya Munuve, ikiwa ni kampeni unafanya na Azimio ama upinzani wowote, si unafanya kwa sababu ya msimamo wa upinzani.
Naam.
Ukiingia serikalini kama anavyosema ama ukichaguliwa anavyosema Bwana Dionysius, kwa nini lazima sasa utafute kuingia ndani ya serikali? Lakini kabla ya kufanya hivyo, nafikiri pia tuzungumzie masuala ambayo yamejitokeza. Kwa sasa hivi Rais William Ruto amejitokeza, ameelekea katika mkoa wa Pwani na kule pia ametoa ahadi nyingi zaidi. Nataka mwelekezi wangu atuchezee semi za Rais William Ruto akiwa katika eneo la Pwani kuhusiana na ahadi ambazo amezitoa katika kaunti hiyo ama kaunti za Pwani, alafu niweze kuchanganya na maswali mengine.
Tharaka Nithi County tuko na projects 5 ya mambo ya maji, na nimekuja kuanzisha awamu ya kwanza Milioni 180 kule mahali, kule Tharaka Nithi chini, tuhakikishe ya kwamba maji inapatikana Chuka Igamba Ng'ombe, maji inapatikana Chogoria, maji inapatikana Kathwana, maji inapatikana Marimanti, kwa sababu tunataka tuhakikishe ya kwamba dunia yenu inasonga mbele. Niliahidi wavuvi hapa ya kwamba nitarudi, na kesho nimekuja na milioni 800 ya wavuvi wa hapa Pwani. Tumesema ya kwamba hii program yetu ya affordable housing, hizi nyumba 200 ndio awamu ya kwanza katika mpango yetu. Nyumba 6,000 in phase 1 Kwale County ndio tumepanga kujenga nyumba 6,000. Vijana wa hapa mko tayari? Hizo nyumba 6,000 tukianza na hii hapa, tunahitaji vijana zaidi ya 15,000 wa kufanya kazi katika hiyo mpango ya affordable housing.
Munuve, nafikiri kama alivyozungumza Bwana Dionysus ni kwamba rais anapenda ziara na si kwamba hafanyi kazi, ni ziara ambazo anapenda kujumuika na watu, pengine kusikiza kilio chao, kusikiza tetesi zao, lakini kwa njia moja au nyingine anatumia zile safari kutoa ahadi nyingi zaidi. Sasa sijui kama anajitia kitanzi kwa kufanya hivyo, kwamba anatoa ahadi kuliko kile anachotekeleza, kwa sababu tulishuhudia hii katika kampeni yake. Pili, ukiangalia hata maandamano ya vijana mengi, masuala yaliyotokana na masuala yale ni kwa sababu ya ahadi zinazotolewa ikilinganishwa na yale yanayotekelezwa. Sasa nipe hisia zako kama kiongozi kuhusiana na mtazamo wa Rais William Ruto.
Asante sana. Nimrod, kwa kweli ukiangalia mambo ambayo president ambaye anayasema na yale anayafanya hayaendani. Akitembea anapatiana ahadi nyingi. Kama sasa kwa hiyo siku moja ama mbili, pesa ambayo amejumlisha kupatiana kusema hapa tumetenga hii, pale tumetenga hii, pale tumefanya hivi, ukijumlisha inakuwa ni pesa nyingi, na hatujui kama iko kwenye bajeti ama hamna.
Na kwa bahati mbaya, na sasa sijui kama kwa wandani wake wanafahamu kwamba anapofanya hivi anatia watu tamaa, halafu baadaye isipofanyika mtu akikata tamaa ndio tetesi zinakuja zinakuwa nyingi.
Anatia watu tamaa. Naam. Mimi ningeomba awache kupatiana ahadi nyingi, apatiana ahadi kidogo na anatekeleza, kwa sababu hii kupatiana nyingi, kwa sababu ukiangalia kama vijana vile amesema sasa Mombasa kuna vijana ambao kama 15,000 watapata ajira. Ukiangalia pale kwa kweli wamesoma, kwa kweli wanajituma, wanataka kufanya kitu, lakini hawana sehemu ya kupata ule mkate wa kila siku. Sasa wakati rais amekuja, kwa sababu rais ni figa ambayo inafaa kuaminika, maneno ambayo yanatoka kwa mdomo wa rais inafaa kuwa ni maneno ya kurubber stamp authority na ya kuaminika. Akisema kwamba vijana watapata ajira, alafu baada ya miezi 6 wakose kupata ajira, basi inakuwa ni mushkil.
Hawana. Chukulia mfano wa wavuvi ambao wamesema amewapa fedha. Ina maana gani kuwapa fedha wakati ambapo pia unafahamu gharama ya maisha iko juu? Kwa mfano, kwenda kuvua samaki, kuwasafirisha au hata kuweka kwa majokofu, bei ya stima iko juu kwa kuweka kwenye fridge.
Imepanda juu.
Bei ya kusafirisha samaki kutokana na kwamba utatumia malori au magari kusafirisha bado iko juu.
Juu.
Sasa utakuta hata mkipewa zile fedha, baadaye unakuta manufaa yake hayako sambamba. Kweli ama si kweli?
Kweli. Kwa hivyo mimi ningependa awe mtu wa kupatiana ahadi kidogo na anatekeleza. Kama makazi ambayo alisema anaenda kutafuta vijana watoke Kenya waende nje. Ukiangalia kuna madaktari vijana ambao wamesoma, wamehitimu vizuri, lakini hawajapatiwa maleseni. Kama serikali basi ikae chini ipatie vijana leseni wale wamehitimu katika idara hiyo ya udaktari ama sekta hiyo, watafute hata makazi nje, kwa sababu tunaambiwa nchi za nje kuna kazi nyingi, lakini hawawezi kufanya hiyo makazi bila kupata leseni. Kwa hivyo mimi ningependa aweze kuwa mtu wa kufanya yale yaliyosema kuanzia mwanzo kufikia hapa, hata ikiwa ni machache, lakini akuwe akisimama mahali anaweza kusema juzi tumekuwa Mombasa tumepatia hawa vijana 15,000 kuanzia namba 1 mpaka hapa, mahali pengine hivyo na hivyo, inakuwa ni rahisi.
Shukran. Hata ikiwa ni machache. Namuona Nduta. Asante. Kwa kifupi tu, tunakwenda mapumzikoni kwa kifupi tu Nduta. Na kuona unatikisa kichwa. Je, unakubaliana na Munuve? Halafu pili, kwa mfano aliotumia kwamba vijana hawana kazi, utakuta kwamba katika taifa hili inashangaza kwamba lazima madaktari wanafunzi waandamane ndiposa wapewe ajira. Kweli hilo linastahili kufanyika katika karne ya sasa katika taifa hili, wakati umeingia serikalini ukisema kwamba jukumu lako la kwanza kama serikali ni kuhakikisha kwamba vijana wanapata ajira?
Kwanza kabisa mimi niseme niko loyal kwa president wetu wa Kenya. Lakini naweza muadvise mambo mawili. Wa kwanza nimwambie ahadi ni deni. Kila wakati unapoahidi kitu Kwa juu ya gari ama kwa mkutano fulani, hiyo imekuwa deni kwa wananchi. Ya pili, ni vizuri sana kuona deni inasemekana
Ahadi ni deni na
Dawa ya deni ni kulipa.
dawa ya deni ni kulipa.
Dawa ya
ni deni.
Kama kwetu Murang'a alituahidi Mau Mau Road haijatendeka.
deni ni kulipa.
Ingekuwa vizuri sana akikuja tena atuahidi kitu ingine yenye haitatendeka. Kuna hospitali alikuja juzi akatuahidi ya Kangema Hospital, haijatendeka. Tupunguze kuahidi, kwanza tutimize chache ambazo tumeahidi hapo mbele.
Na je, unahisi pia kuna nafasi nzuri ya kuchukua ile responsibility ya kusema kwamba jamani, niliwaahidi hii haijafanyika kwa sababu ya ABCD, naomba radhi, lakini nitafanya.
BC, yes.
Kuna wakati wa kufanya hivyo pia, maana si kwa wengi hakuna.
Sababu hiyo ni serikali, kama my colleague have said, president ni authority.
Lakini sasa unajua ni rais.
No.
Ako na authority ya kusema na kutenda. Na tulivyokuwa juu ya marori tuliahidi watu wetu tutasema na tutatenda. Sasa tukiahidi ahidi ahidi, kila jimbo ni kuahidi, kila jimbo ni kuahidi. Tafadhali president, punguza ahadi, timiza chache ambazo tulivyoahidi watu wetu, ndio hata sisi tunaweza kukutetea.
Ndio tazuia hapo, maanake nataka niwaulize pia na nyinyi, wakati ahadi hizi zinatolewa kule juu, je, na nyinyi pia zinawakaba koo kwa wananchi ambao wanasubiria kwamba hizi ahadi zitatimizwa? Je, wanauliza nyinyi kwamba na nyinyi pia si huyu ni kiongozi wenu, mbona hamumsukumi zaidi, mbona hamumshurutishi? Kwa hivyo nataka mnipe kauli zenu. Tunakwenda mapumzikoni, lakini tutarudi baadaye nipate kauli za Dionysus na Mheshimiwa Njoroge. Usiende mbali, pia unaweza kuchangia maoni yako kuhusiana na mustakabali wa taifa, utendakazi mashinani, huku rais akiendelea na ziara na vile vile akitoa ahadi zaidi pia kwa wananchi wa Kenya baada ya kuanza ziara zake punde tu baada ya kuteua baraza jipya la mawaziri. Usiende mbali, tunarejea hivi punde.